Ubwabwa, Ubwabwa, Ubwabwa oye! Ubwabwa oye! Jamani, naona muda umetukimbia. Hata hivyo, tunaomba wale wanaosimamia muda watuongeze kama dakika 5 hivi, dakika 10, tuzungumze na wananchi kidogo. Wananchi, mimi leo nimefurahi sana, nimeona watu ni wengi sana, watu wengi wamejaa, wengine wamejificha kule kwenye mkunguni, kwenye magari na kila mahali wapo. Ujumbe wangu leo ni juu ya kupiga kura. Naombeni sana, CHAUMMA imekuja inawaomba sana kupiga kura mwezi Oktoba. Mtuchague sisi CHAUMMA. Tunawaletea sera za ubwabwa, tutawapeni maisha bora. Sawa, tunaomba sana, tunaomba sana. Kwanza sasa hivi tukitoka sasa hivi hapa, tutaomba wale wanaotaka kadi waje wachukue kadi hapa, waje hapa wachukue kadi, wawe tayari kwenda kugombea nafasi za uwakilishi katika baraza la wawakilishi. Watu wote wanaotaka kadi, wake kwa waume, naomba sana mje mchukue kadi hapa ili muweze kuwa na nafasi ya kugombea katika uchaguzi unaokuja. Waliokataa kuingia kwenye uchaguzi ni watu ambao wanapenda kujifaharisha sana, wanasema sisi ndio namba moja. Namba moja ni wote tuko hospitalini tunaumwa, wote wagonjwa sisi, au sio wagonjwa sisi? Chadema, NCCR, CHAUMMA, NCCR, wote wagonjwa, tuko hospitalini. Au tuko hospitalini, wote ni wagonjwa. Eti mtu anajidai mimi nimeshafaulu, wewe ni mgonjwa vile vile. Tupigane ili hao watu wa CCM waondokane, watu wa change yetu.
Tupo kwenye ziara yetu hii, tumeipa jina la CHAUMMA for Change. Tulianza na mikoa 13 katika mzunguko wetu wa kwanza. Tulianzia Mwanza, tukaenda Mara, tukaenda mkoa wa Simiyu, tukaenda mkoa wa Shinyanga, tukaenda mkoa wa Geita, tukaenda mkoa wa Kigoma, tukaenda mkoa wa Kagera, tukaenda mkoa wa Katavi, tukaenda mkoa wa Tabora, tukaenda mkoa wa Arusha, tukaenda mkoa wa Kilimanjaro, tukafunga breki, tukarudi kujipanga kwa mambo mengine. Jana tumeanza mzunguko wa pili wa operesheni yetu ya CHAUMMA for Change. Jana tulikuwa Pemba, leo tuko Unguja. Jumamosi tunatarajia kwenda Tanga, iwapo kibali cha usafiri tunaotumia wa helikopta tutafanikiwa kukipata kesho, na mimi ninaamini tutakipata inshallah. Jumamosi tuko Tanga, Jumapili tuko Morogoro, Jumatatu tuko Lindi, Jumanne tuko Mtwara, Alhamisi tuko Ruvuma, Ijumaa tuko Njombe, Jumamosi ijayo tuko Mbeya, Jumapili ijayo tuko Iringa, Jumatatu ijayo tuko Dodoma, Jumanne ijayo tuko Singida, Jumatano ijayo tuko Manyara. Tutakula breki twende kwenye mkutano mkuu wa chama tuwaletee mgombea wa urais. Kama Zanzibar watakuwa masikini. Niliwaambia jana Pemba, Mungu hakuileta karafuu Pemba kwa bahati mbaya. Mbona hajaipeleka Kenya? Mbona hajaipeleka Zimbabwe? Mbona hajaipeleka Malawi? Mbona hajaipeleka Kongo? Kaileta Pemba akijua watu wa Pemba watehemea kwenye karafuu. Na ndivyo maisha yalivyokuwa miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka mwanzoni mwa miaka 90. Natenga muda nifanye mkutano jimbo la Kikwajuni, tuzungumze mambo yetu ya Kikwajuni. Leo nimewazungumza ya kitaifa, lakini yapo ya Kikwajuni. Nataka niwaambie mambo ni mazuri, hakuna kilichopoa.
Badala yake joto ndio limeongezeka. Nitarudi tuzungumze na watu wangu wema sana, wazuri sana wa jimbo la Kikwajuni, ninaelewa, lakini na nyinyi lazima muelewe, Mungu angalau amejalia kijana wenu napambana, sio tu kwa Kikwajuni bali kwa taifa zima. Majimbo 272 yakiwemo 50 ya Zanzibar, na wapigania na watetea ili kuhakikisha kabisa kwamba uhuru, haki na demokrasia katika nchi yetu.
Nilipo ni kwetu ni mwisho wa Tanzania kwa Kigoma kabisa, karibia na Burundi mpakani. Lakini nashukuru CHAUMMA leo imenifanikisha kuweza kufika kwenye ardhi ya Unguja na nimefurahi sana kujumuika na ninyi hapa leo hii. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa katika historia ya kipekee sana. Leo tunakuja kuzungumza habari ya ukombozi katika ardhi ya Unguja, na mimi Masoud Mambo nikiwa ni sehemu ya historia hii. Katika hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru sana viongozi wangu na wanachama wa Chama cha Ukombozi kwa nafasi hii. Lakini pia mbili, kipekee sana natamani kuongea na watu wa Zanzibar leo kwa kuwakumbusha ya kwamba historia ya siasa za mageuzi nchi hii, kama kuna ardhi ambayo inapaswa kuzingatiwa, kama kuna ardhi ambayo haipaswi kusahaulika katika historia za upinzani katika nchi yetu, basi ni hii ardhi ya Wazanzibar. Ardhi ya Wazanzibar ni ardhi ambayo historia yake kisiasa itabaki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa sababu wakati sisi tunajadili kuhusu habari ya vyama vingi, tayari Zanzibar tulikuwa tuna vyama vingi tayari. Kwa hiyo kipekee sana historia yetu ya mapinduzi katika taifa letu, ardhi ya Zanzibar imekuwa ina historia ya kipekee sana, na kwa hili mtakuwa ni walimu wa siasa za nchi hii, kwa sababu ninyi ndio ambao mliwahi kuonyesha awali kwamba kuna haja, kuna ulazima na watu wako tayari kwa kupokea mchakato wa siasa za vyama vingi.